Nyota ya msanii chipukizi Biamungo Lode ambaye ni Founder TZ inaendelea kung'aa kila siku. Hii inajiri baada ya kupata zawadi kutokea kwa watu mbalimbali kutokana na kile ambacho anakifanya na kinawagusa watu wengi zaidi, sio tu watu, hata jamii nzima pia inahusika ya ndani ya nchi ya Tanzania na hata nje ya nchi ya Tanzania. Sasa Founder TZ amepokea zawadi za nguo kutoka kwa Mama Soso Pembe ambaye ameambatanisha tracksuit, viatu mbalimbali, suruali, kofia, miwani, saa, cheni za kisasa, soksi pamoja na perfume zikiwa ni kwa ajili ya Founder TZ. Sasa vile vile Mama Soso Pembe amempatia fedha kwa ajili ya kwenda kuitengeneza nyumba yao kule Kigoma, iko pale Nyarugusu, ambapo nyumba hiyo anaishi Mama Founder TZ pamoja na ndugu zake akina Founder, wakiwemo dada zake na wadogo zake. Founder ana umri wa miaka 14 tu na ni miongoni mwa watoto wa Mama Founder TZ ambao amewazaa. Sasa baada ya kumpatia zawadi hizo na fedha pia, fedha hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kukarabati nyumba ya kina Founder TZ ambayo kwa sasa anaishi mama mzazi wa Founder TZ. Na wenyewe pia wameweza kuahidi kwamba watakwenda kumtembelea mama Founder TZ pale Kigoma Nyarugusu kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya ujenzi wa nyumba ya mama Founder TZ, ambayo fedha hiyo ni kiasi cha fedha taslim shilingi milioni 3 ambayo Mama Soso Pembe aliweza kuitoa papo hapo kumkabidhi Founder TZ, fedha hizo zikiwa zimewekwa au zimetunzwa kwenye bahasha. Hii ni kubwa sana kwa Founder TZ baada ya kuweza kupatiwa zawadi hizi pamoja na kiasi cha fedha. Hii ni kwa namna gani kuonyesha mchango wa Founder TZ ambao kwa muda mfupi sana ameweza kuutoa kufuatia ngoma yake ya Nitatokaje. Ngoma ya Nitatokaje ni ngoma ambayo imegusa sana hisia za mashabiki wengi hapa nchini Tanzania. Hii ni baada ya kile ambacho amekiimba mule ndani kwamba anatamani sana siku moja kuwa na brandi kama Diamond Platnumz, na kiukweli Founder TZ baada ya kuweza kutoa ngoma yake ya Nitatokaje imeweza kuchukua mileage kubwa sana baada ya kuweza kupata watazamaji zaidi ya milioni 1.500,000 kwenye mtandao wa YouTube, huku ukizingatia umri wa Founder TZ kwa udogo wake na mashairi ambayo amekuwa akiyaimba ni makubwa sana na kupata mileage kubwa sana kwenye ukubwa wa nyimbo hiyo ya Nitatokaje. Lakini vile vile tumeona kwamba Founder TZ aliweza kuimba nyimbo na Y Prince baada ya kushirikishwa kwenye ngoma inaitwa Msukule, ngoma ambayo mpaka sasa kwa kweli ina zaidi ya watazamaji 140,000 kwenye mtandao wa YouTube, na hii ni nguvu ya Founder TZ baada ya mashabiki kadhaa ambao wa Founder TZ kwenda kuitazama ngoma ile kwenye akaunti ya Y Prince pale YouTube. Sasa baada ya Founder TZ kuweza kupokea zawadi hizi, Nyoshi Elisadati ambaye aliambatana na Mama Soso Pembe katika kumpatia zawadi Founder TZ ametoa wito kwa Watanzania wote kumuunga mkono dogo Founder TZ ili aweze kutimiza ndoto yake ya kuimba na kuwa na brandi kama Mondi yeye mwenyewe alivyosema kwenye mistari ya nyimbo yake ya Nitatokaje. Basi Watanzania wengi zaidi wanazidi kumsaidia Founder TZ kwa kile ambacho dogo amekuwa akikionyesha, basi kimewagusa watu wengi zaidi hapa nchini Tanzania. Hivyo basi watu wasisite kuendelea kumsaidia Founder TZ kwa sababu itasaidia kukuza kipaji chake na kukuza mziki wetu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, ambapo kila siku wasanii wapya wamekuwa wakizalishwa na kipaji hiki cha Founder TZ ni kipaji na ni hazina kubwa sana kwa Kigoma, hata kwa nchi kwa ujumla, kwa sababu baadaye huenda Founder akaja kufanya makubwa zaidi ambayo kama wasanii wengine hivi sasa hapa Tanzania wanayafanya. Hii ni ZTV. Cha muhimu kabisa ni kuweza kuwa karibu na chaneli yetu pendwa kabisa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Cha muhimu ni kuweza kusubscribe, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare, ambapo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.